Sasa wananchi wa Ikungi, naomba tumshukuru Mungu ametukutanisha tena, na naomba kwa muda tulionao jioni hii tuzungumze kidogo masuala yetu, masuala ya Ikungi. Leo tuna siku 15 tukiwa katika ziara ya mkoa wetu wa Singida. Tulianza tarehe 1 ya mwezi huu, na tangu tarehe 1 mpaka leo tumeshapita wilaya za Iramba, Mkalama, Singida vijijini, tumepita Singida mjini, tumekwenda Singida Magharibi, na tangu juzi tuko katika jimbo letu la Singida Mashariki. Kesho tunahamia Itigi na Manyoni. Tunataka itakapofika tarehe 20 tuwe tumefanya mikutano katika mkoa wetu wote. Alafu baada ya hapo tujipange tuende Dodoma na Morogoro. Kwa ni kazi kubwa kidogo. Lakini ndugu zangu, katika hizi siku 15 za tangu tarehe 1 mpaka leo tumeona mengi sana katika mkoa wetu huu, na tumesikia mengi sana, na tumeambiwa mengi sana yanayohusu maisha ya wananchi wetu, yanayohusu maisha yetu na hali zetu. Tuna matatizo makubwa sana katika mkoa wetu, na mnafahamu, kama hamfahamu tawaambieni, mkoa wetu unajulikana katika nchi hii kwa mambo makuu mawili, na nataka myafikirie kama hayo mambo tunayojulikana nayo ni mambo ya neema kiasi gani. Jambo la kwanza ambalo mkoa wetu unajulikana nalo, mkoa wetu unajulikana kama mojawapo ya mikoa maskini kuliko yote katika nchi hii. Ukiangalia vigezo vya maendeleo vilivyokubaliwa na taifa letu na vilivyokubaliwa na dunia yetu, kwamba ukifaulu katika hivyo unakuwa na hali nzuri, sisi ni wa mwisho mwisho na Dodoma. Sisi na Dodoma hatupitani sana. Kwa tunajulikana kwa kuwa mkoa maskini kuliko mikoa karibu yote ya nchi hii. Naomba tutafakari kama hiyo sifa, kama unaweza kaita sifa, ni sifa njema kiasi gani. Na sifa yetu ya pili ambayo vile vile ningependa tuifikirie ni sifa njema kiasi gani, ni hii: pamoja na kuwa mkoa maskini kuliko karibu yote, vile vile sisi tunapiga kura kwa CCM kuliko mikoa karibu yote. Kwenye hili msiokuwa wa Singida Mashariki samahanini, lakini kwenye hili Singida Mashariki hatumo. Sisi wa Singida Mashariki hatumo katika hiyo sifa ya kuipigia CCM kura licha ya kuwa mkoa maskini kuliko mingine yote. Na niwapongezeni sana wananchi wa jimbo langu kwa kuondokana na hiyo aibu Ya kuwa mkoa maskini lakini unaowaunga mkono waliotutia umaskini kuliko mkoa mwingine wowote. Sasa nimeanza na hizi sifa mbili kwa sababu ndugu zangu, katika hii ziara ya siku 15 ambayo imetuleta hapa leo, tumeona jinsi ambavyo utawala tulionao unavyotufanya sisi tuwe maskini. Kwa maneno mengine, umaskini wetu hautokani na amri ya Mungu. Umaskini wetu ni wa kutengenezwa. Umaskini wetu tunaulazimishiwa. Tunaulazimishiwaje? Katika hii ziara tumeona mambo yafuatayo ambayo yanatutia wananchi wa mkoa huu umaskini. Jambo la kwanza kabisa, kuna tatizo kubwa la ardhi katika mkoa wetu. Ninaposema tuna tatizo kubwa la ardhi, sina maana hakuna ardhi. Nina maana kuna unyang'anyi mkubwa wa ardhi unatisha. Unyang'anyi wa ardhi za wananchi wetu unatisha. Kila mahali ambako tumepita, kilio kikubwa cha wananchi, tunanyang'anywa ardhi na serikali na viongozi wa vijiji na ma-DC na wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wa serikali. Ardhi zetu zinakwenda. Wakichukua eneo lako kama kwenye halmashauri, na nyie watu wa Ikungi nafikiri hili mnalifahamu. Anyinegu na mugondo nkongi hapa kohie, wanachukua maeneo, wanachukua mashamba yenu, wanakupa wewe fidia ndogo isiyofaa ambayo sio halali kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Wanaitengeneza viwanja vya kujengea. Eka moja inatoa viwanja 8. Ukipewa fidia ya hiyo eka moja haitoshi kununua kiwanja kimoja katika hivyo 8 vilivyotengenezwa kwenye hiyo eka yako. Unalipwa fidia ambayo wala haifiki, haiwezi kukununulia kiwanja kilichopimwa kwenye eka yako hiyo hiyo. Hujatiwa umaskini? Hujatiwa umaskini hapo? Anyankongi chumakia. Hali ikoje hapa? Hali ikoje hapa? Mkurugenzi ambaye wala hamumfahamu. Nani anayemfahamu mkurugenzi hapa? Nani anayemfahamu mkurugenzi hapa? Ameletwa tu. Anakuja hapa. Ameletwa, hamjamuomba, hamjamchagua, hamumfahamu, hawafahamu. Anakuja hapa, yeye na mabwana ardhi wake wanakata mashamba yenu, maeneo yenu, wanatengeneza viwanja kwa sababu wanasema wanataka watengeneze mji, sio? Nani aliyewaambia kwamba ili utengeneze mji lazima udhulumu watu? Ninajua sheria za nchi hii za ardhi. Sheria ya ardhi inasema ukichukua ardhi ya mtu yeyote kwa sababu yoyote ya umma, kama kutengeneza viwanja vya makazi, lazima kwanza umlipe huyo mwenye ardhi fidia iliyo ya haki, iliyotimilifu, iliyo ya wakati mwafaka. Usimnyang'anye ardhi yake leo ukamlipa fidia mwaka ujao. Hiyo sio fidia ya mwafaka, ya wakati mwafaka. Usimchukulie ardhi yake ukampa fidia ambayo hawezi kupata ardhi ya aina hiyo, ya thamani hiyo.
Huko huwe, hiyo sio fidia ya haki, unanielewa? Lakini wakija hapa wala hawakuulizi, wanapima viwanja, wanaamua wao wakupe nini fidia, na huna pa kwenda, kwa sababu hakuna yeyote katika serikali wa kukutetea. Kwa tatizo la ardhi limesababisha umaskini mkubwa sana wa wananchi. Kuna maeneo katika wilaya hii, katika wilaya yetu ya Ikungi hii, hilo jimbo la magharibi hilo, nusu ya jimbo imegeuzwa kuwa msitu wa hifadhi. Nusu ya jimbo imegeuzwa kuwa msitu wa hifadhi. Maeneo ya makazi na kilimo ni maeneo yaliyobaki pembeni pembeni ya nini? Ya msitu wa Minyughe. Halafu sasa watu hawafahamu sheria, watu hawafahamu haki zao. Kisheria, msitu wa Minyughe ni mali ya halmashauri za vijiji vyote vinaozunguka huo msitu, ni mali ya wanakijiji kwa jina lingine. Lakini hawa watu wa serikali hawa wanajua wanakijiji hawaelewi, wanataka watajirike, watajirikie hawa wanakijiji wasioelewa. Wanapeleka maaskari, wanapeleka watu wa TFS, watu wa misitu, wanaenda kufanya unyama hujai kuona. Wanachoma maboma ya watu moto, wanaharibu mashamba, wanabomoa nyumba, wanakamata ng'ombe, watu wanalipishwa faini ambazo hazipo kwenye sheria yoyote ya nchi hii, kwa kuingia kwenye msitu ambao kisheria ni wa kwao. Huo sio msitu wa serikali kuu, ni msitu wa vijiji, unasimamiwa na vijiji. Lakini nani anayejua? Nani anayewaambia wanakijiji kwamba huu msitu ni wa kwenu na muusimamie wenyewe? Wanakuja watu wana mabunduki, wanatembea OCD, DC, nani, wanaenda kuchukua, wanaumiza wanavijiji. Kilio kikubwa, watu wametiwa umaskini wa ajabu hapa Singida Magharibi. Na tatizo la ardhi haliko magharibi peke yake. Ukiondoka hapa Ikungi unaelekea Manyoni, ukipita tu Isuna, sio Isuna, Uliampiti hapa, kuanzia Uliampiti mpaka Mkiwa, pande wote wa mashariki, hayo mapori ambayo mimi nimechunga ng'ombe nikiwa mtoto, ndiko tunakochungia ng'ombe, ndiko tunakopatia miti ya kujengea, ndiko tunakopatia kuni, ndiko tunakopatia matunda ya porini na madali hayo. Hii road, pori lote lile limechukuliwa kuanzia barabarani mpaka Mang'onyi, mpaka Mang'onyi. Ukiuliza mwekezaji, na mwekezaji ni nusu Mungu, haguswi. Yaani ukiambiwa ni mwekezaji hutaki kuhoji nchi yote. Kwa hiyo mnaenda kuchungia wapi tena? Mtaenda kupatia wapi kuni tena? Mwenjua hambingia hoja yote pori lote limechukuliwa na watu wasiojulikana na watu wasiokuwa wa kwetu, wamefyeka fyeka fyeka, wanapanda korosho. Nyie mnakula korosho? Nyie mnakula korosho? Mtaenda kukulima wapi? Na watoto tunazaa kila siku. Kwa pori limekwenda lote, kuanzia barabara ya lami mpaka Mang'onyi. Mimi nimekwenda kwa sababu ya mambo siyapendi, nimekwenda nimejionea mwenyewe. Upande wa magharibi, upande wa magharibi wa barabara Vile vile kuanzia hapo Uliampiti naenda mpaka Mkiwa, magharibi yote Muhengio so wonge wendie. Nyie mtaenda wapi? Nyie mtabaki na nini? Mtaenda kutengeneza mashamba wapi? Mtaenda kupatia kuni wapi? Mtaenda kupatia miti ya kujengea wapi? Au kila mmoja wenu anaweza kununua simenti na kujenga nyumba ya block? Mtaenda kuchungia mifugo yenu wapi? Na nani aliyefanya maamuzi ya kugawa maeneo yetu kwa wawekezaji? Hawa wanaoitwa wawekezaji. Nani? Tuliulizwa sisi lini wanakijiji? Tuliulizwa lini? Au kwa sababu ni pori mnafikiri hayana wenyewe? Hayo mapori ni ya kwetu, sio ya Wagogo, ni ya kwetu. Tunachungia humo, tunakula matunda humo, tunawinda humo, tunapatia kuni humo, tunapatia miti ya kujenga humo. Ni mali yetu, hata kwa sheria, hata kisheria ni mali yetu, lakini imepokonywa hivi hivi. Watu wanakaa hapa hapo Mgongo wa Mafua hapo kwenye halmashauri pale, wanakaa mapori wala hawayajui, wanasikia tu kuna mapori huko, mtu akipeleka hela nahonga huyo nahonga yule, chukua eka 10,000, eka 20,000. Halafu watu wakipeleka mifugo kuchunga kama ambavyo wamechunga tangu babu na babu na babu zao. Mimi nilichunga nikiwa nasoma shule ya msingi na miaka ya kwanza ya sekondari, miaka zaidi ya 40 iliyopita, na nilikuta baba zangu wanachunga na baba zao walichunga na baba zao walichunga. Leo ukipeleka ng'ombe unaambiwa umeingia kwenye shamba la mwekezaji, unakamatwa na mapolisi. Na tumejengewa kituo cha polisi kikubwa Singida nzima. Hivi hamjiulizi? Kituo cha polisi cha Ikungi ni kikubwa kuliko cha polisi mkoa wa Singida, ni kikubwa kuliko vyote. Mnafikiri ni kwa nini? Wilaya mpya? Kwani Singida vijijini sio wilaya mpya? Ilongero, Mkalama sio wilaya mpya? Wana polisi kama ya kwetu hapa? Imejengwa kubwa kwa nini? Kwa sababu wanajua wanachokifanya, unyang'anyi wanaoufanya unahitaji mabavu. Watu hawatakubali, watu watakataa. Wao wakikataa lazima wakabiliwe na mabunduki na mabomu. Na hicho kilianza kujengwa mie mbunge, au sio? Waliona watu wameanza kuasi CCM, wajengeeni kituo hapo. Ardhi, ardhi, ardhi. Na ardhi huwa inapiganiwa. Nchi huwa zinapigana vita. Watu huwa wanachukua silaha kupigania ardhi zilizonyakuliwa. Kama hamkumbuka, hamjui, ulizeni Kenya ilikuwaje, na Zimbabwe ilikuwaje, na Afrika Kusini ilikuwaje. Watu wanachukua silaha wanaenda vitani kwa sababu wamenyang'anywa ardhi zao kihuni kihuni hivi. Na kinachofanyika hapa kwetu, wanatengeneza mazingira ya sisi baadaye kuchukua silaha kurudisha ardhi zetu. Hilo la kwanza. La pili linalosababisha umaskini wetu, michango. Michango. Michango imerudi hata kwetu ambao tuliimaliza, imerudi, au nakosea? Imerudi. Ukiwa na mtoto wa shule sasa hivi, awe wa shule ya msingi au sekondari, Unajua umaskini umeingia nyumbani, kwa sababu huyo mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba utapigwa michango. Anapomaliza darasa la saba na wewe umechakaa kiuchumi, huna hali kwa sababu ya michango. Kuna kitu kipya kimeingia kwenye hii habari ya michango. Hizi shule zinaitwa shule za serikali. Ukitaka kujua ni shule za nani, angalia kibao kimeandikwaje. Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI. Wizara ya Elimu kitu fulani fulani fulani. Shule ya msingi Mahambe. Lakini inaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu ni shule za serikali. Lakini katika kuhakikisha kwamba wazazi ndio wanabeba mzigo wa hizi shule za serikali, sasa zimefanywa ni shule za wazazi. Ni shule ngapi ambapo wazazi wanaambiwa walipie walimu? Wazazi wanaambiwa walipie walimu. Pako nigorie. Sasa ni mkoa mzima. Nimetoka Iramba, nimekwenda Mkalama, ni shule za serikali zinaendeshwa na wazazi kwa michango. Walimu wa serikali badala ya kulipwa mshahara na serikali wanalipwa na wazazi, na ni lazima. Usipopeleka mchango, mtoto wako atatolewa darasani au migambo watakuja kukamata cha kwako. Wazazi wametwishwa mzigo wa kuendesha shule kwa michango. Ndugu zangu wa Ikungi, hii habari ya michango tuliizungumza miaka 15 iliyopita, miaka 16 iliyopita. Na wakati ule niliwaambieni, na nataka niwakumbushe leo. Kwa nini mnafikiri inaitwa michango? Kwa nini inaitwa michango? Ukiita mchango hauna tofauti na mchango wa harusi, eh? Haina tofauti na mchango wa kanisani, ujenzi wa kanisani. Huwa tunalazimishwa kuchanga kanisani au msikitini? Huwa tunalazimishwa kuchanga harusi? Unaitwa mchango kwa sababu haupo kisheria. Unaposikia mchango, unaposikia hilo neno mchango, jua pale hakuna sheria, haujawekwa kisheria. Si lazima. Mambo yanayowekwa na sheria huwa ni ya lazima. Nanielewa? Wauite mchango wa mwenge, mchango wa kitu gani, wowote ule, ukiita mchango hakuna sheria. Hakuna sheria inayokulazimisha uchange, ni hiari. Lakini kwetu mchango ni lazima, pamoja na kwamba haipo kisheria, ni lazima, na ni lazima inayolazimishwa na migambo na watendaji na wenyeviti wa vijiji na vitongoji wa CCM na mapolisi. Na kwa sababu ni mingi, hawa wa CCM wanasema elimu ni bure, sio? Wameondoa ada 20,000. Michango ni zaidi ya 100,000, 200,000 kwa mwaka. Wamekufutia ada ya 20,000 ili wakuchangishe 100,000 au 200,000. Na ndio maana mahaye kure mahaye rendiori ekure. Miaka 7 mtoto yuko shule ya msingi, miaka 4 yuko shule ya sekondari, miaka 2 yuko high school. Ni mchango, wewe ni kuliwa tu. Na akienda chuo, wa kwenu hawapati mikopo. Wanaopewa mikopo ni wa kwao.
Na wa marafiki zao. Kwa inabidi vile vile umsomeshe akiwa kule, utafute hela somehow. Alafu akimaliza chuo anarudi hapa, hamna ajira. Mwaja wa kutoka mwenye antoe hapa. Tunaelewana? Kwa michango inatia watu umaskini. Michango ambayo narudia wala haipo kisheria. Ndio maana wakati ule tulipowashinda tuliifuta iliundegagwa Mungu nani, tuliacha kupata mvua, si mvua ilinyesha na watu wakajenga mabati, watu wakaweka sola, koko ya kufunya mabanku na toni. La tatu linalotuletea umaskini, ushuru wa mazao, ushuru wa mazao, ushuru wa biashara zetu. Sisi hapa hii barabara hii ni winje kumawi na Gidega ni viazi, sio viazi. Gunia moja la viazi linauzwa 15,000, ushuru wake ni 1,500. Au nakosea? Ushuru au bei ya viazi, ila ushuru 1,500. Ukienda huko magharibi mbugani huko wanalima sana mpunga. Nilikuwa sijui, sijaenda miaka mingi, nimekwenda juzi, kuna mpunga unalimwa sana. Gunia la mpunga shilingi 2,000. Ukifanya nini? Ukikoboa ule mpunga ukawa mchele, uupitishi ni shilingi 2,000. Unaulipia ukiwa mpunga, unaulipia ukiwa mchele. Unanifahamu? Na ukiupika ukauza na unaulipia. Imebaki tu ifike wakati unaula unaambiwa lipa na ushuru wa kula. Na ni hivyo hivyo kwa mahindi, ni hivyo hivyo kwa alizeti, ni hivyo hivyo kwa dengu, ni hivyo hivyo kwa kila zao analolima mkulima. Na kwenye mifugo ni hivyo hivyo. Ukiwa na ng'ombe unamvalisha hereni. Ego hiyo ina. Egere ng'ombe rigu yecha nkendana. Ya CCM yule chwa hereni. Na hereni unainunua. Na ng'ombe akiwa zizini unamlipia mchango. Akiugua bwana mifugo haji bure unalipa. Wakileta chanjo utalipa. Ukitaka kwenda kumuuza unamlipa mtendaji wa kijiji. Ukifika mnadani unalipa ushuru wa mnada unaitwa makanyagio. Ukimchinja uze nyama unalipa. Ukichoma mshikaki unalipa. Ukiuza makongoro unalipa. Ni mukunja weno ogulipia. Halafu hawa watu hawana msaada wowote na wewe. Hawana msaada kwa mfugaji wa aina yoyote. Hawana msaada kwa mkulima wa aina yoyote. Uhangaike wewe, ukivuna nachangia. Uhangaike wewe kufuga, ukienda nachangia. Ufanye biashara wewe, si wafanya biashara hapa Ikungi? Hamjatembelewa na TRA nyie? Hamjatembelewa na TRA? TRA ukipatapata kidogo wanakuja wanachukua. Wakitoka TRA halmashauri hawa hapa wanachukua. Ukiweka nyanya chini wanachukua. Ni waenga wehoa. Moi yo hangikara. Mtakuwa na nafuu wapi? Ndio maana ni maskini. Sio maskini wa Mungu. Hapa sio habari ya ile wanasema mpaji Mungu. Mpaji Mungu unaibiwa, unasema Mungu hajakupa. Ushuru urarie mahaya. Tunaelewana? Sasa hiyo ndio hali yetu. Ndio hali yetu. Na itaendelea kuwa hali yetu tutakapopata akili ya kuulizana na kukubaliana kwamba huu umaskini Ni wa kutengenezwa na CCM, na tuwaondoe CCM. Tulifanya uchaguzi hapa mara ya mwisho lini wa mwenyekiti wa kijiji? 2014. Miaka 10 iliyopita ndio tulichagua wenye viti wa vijiji, au nakosea? 2019 walifuta wote, sio? Kwa mara ya mwisho tumefanya uchaguzi Ikungi wa mwenyekiti wa kijiji au wa vitongoji miaka 14 iliyopita. Tunatawaliwa tangu 2019 tunatawaliwa na watu ambao hatujawapigia kura hata huyu. Watakutetea? Watakutetea? Kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2020 wa madiwani na wabunge na rais, hawa madiwani wetu walipitaje? Walipitishwa kwa mtutu wa bunduki, walipitishwa kwa mabomu ya polisi. Jimbo zima wakatuachia huyu Mheshimiwa Toto. Walituachia. Kote walifanya nini? Walitumia mabavu. Diwani wa aina hiyo anamtetea nani? Atakutetea wewe? Ataacha kukuwekea mamichango na misako kwenye WDC? Mbunge alishindaje? Umiraji wenu alishindaje? Huyu si mbunge wa, alipaswa ubunge wake ni kifo changu, sio? Kifo changu ili yeye awe mbunge. Anamtetea nani? Anamtetea nani? Hawezi. Hawezi. Kwa sababu hajachaguliwa. Yeye anajua, CCM anajua, Mungu anajua, na sisi tunajua. Ni viongozi wa kupachikwa pachikwa, na wanapachikwa pachikwa ili iwezekane kuwanyonya nyie. Ukichagua kiongozi kama kweli umemchagua, ukitendewa mabaya atapiga kelele. Kama hujamchagua ni wa mawa umakuria mukindo gohie. Na rais ni hivyo hivyo. Ni urais wa nini? Wa mtutu wa bunduki, wa wizi wa kura. Ndio maana anauza nchi hivi hivi mbele ya macho yetu. Mnasikia ameuza bandari, sio? Hizo bandari zilijengwa na Wajerumani. Zilijengwa, bandari ya Dar es Salaam ni ya Wajerumani, ya Tanga ya Wajerumani, ya Mtwara, Lindi, wapi, zote za Wajerumani. Na Wajerumani hawakuwahi kusema hatuwezi kuziendesha wakati wote walipotawala. Akaja Mwingereza miaka 40 hakuwahi kusema hatuwezi kuziendesha hizi bandari. Akachukua Nyerere baada ya miaka 40 ya Waingereza. Nyerere hakuwahi kusema kwamba hatuwezi kuendesha hizi bandari, na alikuwa rais miaka 24. Mwinyi alikuwa rais miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 10. Wote hawakuna aliyewahi kusema hizi bandari hatuwezi kuziendesha sisi, tulete wawekezaji watuendeshee. Huyu mama hakumaliza miaka 2 tangu aingie kwenye urais. Akaenda Uarabuni, akazungumza na hawa mashehe wa Dubai. Tulichojua ni kwamba wamesaini mkataba, bandari zote za nchi hii, za Tanzania bara, za Tanganyika, sio za kwao Zanzibar, zitakuwa chini ya uendeshaji, usimamizi wa Dubai Port World. Wenzake wote hawakuwa kusema hatuwezi kuziendesha. Yeye hakumaliza miaka 2 kazigawa. Wiki 3 zilizopita amegawa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA kwa Waarabu wa Oman.
Na sio uwanja wa ndege peke yake, na maeneo yote yanayozunguka. Kulikuwa na vijiji 9 vinavyozunguka uwanja ule, vyote vimebomolewa usiku. Wananchi wamebomolewa nyumba zao, maboma yamechomwa moto, watu wamelala nje, wananyeshewa mvua, kwa sababu rais ameona vema kukabidhi uwanja wa ndege wa KIA na maeneo yanayozunguka kwa Waarabu wa Omani. Na mnasikia, na mimi nimezungumza hii mwaka mzima sasa, Wamasai wanafukuzwa Ngorongoro, Loliondo, Longido, Monduli, Simanjiro, mahali ambapo pana wanyamapori ambao hawajachukuliwa. Wamasai wanaambiwa ondokeni, wanapelekwa Handeni, Tanga, ili haya maeneo ya kwao yakabidhiwe kwa Waarabu, watu wajenge mahoteli, watengeneze pesa. Nyie mtaenda kufia wapi? Hiyo sio jukumu lake. Na sio Umasaini tu, ameuza hekta milioni 8, milioni 9.9 za hifadhi za misitu ya taifa kwa Waarabu tena. Kwa hiyo ni mwehe wa pikipiki hiyo simwaiona pikipiki si simwaiona, nimwaiona mumanye hela esefumiere ni hela ya nini? Ya hii mali yote ambayo mama amewapa nini Waarabu, na anauza vya upande huu, vya Zanzibar hajagusa hata hiki. Halafu ukisema anatuletea, anauza nchi yetu, anaacha kwao, watu wanasema wabaguzi nyie, mnamsema kwa sababu ni Muislamu. Muislamu alienda kuuzia msikitini kwani? Hii biashara ameifanyia msikiti gani? Ameifanyia Ikulu, ameifanyia kama rais. Na Mwalimu Nyerere alisema hivi, Ikulu kuna biashara gani? Sasa tunajua kumbe ukiwa Ikulu unaweza ukauza nchi, halafu hiyo hela utakayopata unanunua pikipiki, unaziandika jina lako, unajiandaa kwa uchaguzi ujao. Unauza nchi yao, unawapa pikipiki wakufanyie kampeni, uendelee kuwa rais. Wajinga ndio waliwao. Sasa hayo ndio mambo ya CCM. Kuanzia hapa Ikungi mnajua, kwenye ngazi ya kijiji mnajua, ni wezi, wanaonea watu, wanakula hela za kijiji. Kila mtu analalamika hapa, hawasomi mapato na matumizi. Wasome kwa nini? Wasome ili nyie mjue mnavyoliwa. Wasome kwa nini wakati lao ni kula tu? Kwa hiyo ndugu zangu, hali ya mkoa wetu ndio hiyo. Hali ya mkoa wetu ndio hiyo. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Kulalamika tu haitoshi. Lazima tuzungumze hatua tunazoweza kuchukua kama wananchi. Na katika hatua za kuchukua, ndugu zangu, naomba tu nyie wa Ikungi mnafahamu. Kwa ninapozungumza hapa sizungumzi na watu wasioelewa. Kuna wakati haya mahangaiko haya tuliyaondoa. Mnakumbuka sio? Tulisema hivi jimbo zima, tulisema hebu tupige kura tuondoe CCM. Tukiondoa CCM kwenye vijiji vyetu na kwenye jimbo letu, tutaondoa michango. Tulisikilizana, tukaishinda CCM kwenye vijiji. 2014 tuliwashinda kwenye vijiji 47 vya Singida Mashariki, walishinda vijiji vitatu tu.
Walishinda vijiji hivi, tulichukua 47 kwenye udiwani, kwenye kata 13 za jimbo letu tuliwashinda kwenye kata 10. Tuliwaachia kata ngapi? Walitushinda, sio tuliwaachia. Walitushinda ni kweli, hawakutuibia kura. 2015 hawakutuibia kura, sisi wajanja sana, sawa. Walitushinda kwenye kata 3, tuliwashinda kwenye kata 10. Tuliwashinda ubunge 2010, tukawashinda ubunge 2020 na 15, sio 20. 20 walikuja kivita. Tuliwashinda sisi, wala hatukuhitaji nini, tulijipanga tu vizuri, tukawashinda mchana kweupe. Sasa yametokea haya nayozungumza kwa sababu ya vurugu za 2020, kwa sababu ya uchafuzi wa 2020. 2019 wamekuja wakafuta uchaguzi wa vijiji vyote, hatukuwa na jinsi. 2020 wakaja kijeshi. Nilikuwa naambiwa leo Mkiwa kuna kambi ya JKT pale, askari jeshi ndio waliosimamia uchaguzi wa Mkiwa. Kama wewe hueleweki huko CCM au hauingii jeshi, na kwingine kote huku polisi walifanya vitu vyao, ndio wakafanikiwa kufanya nini? Kuchukua tena jimbo letu, sio kwa sababu tuliwapa kura. Na miaka hii ingapi hii mmeona mambo yao. Jimbo letu linauzwa, wilaya inauzwa, wananchi tuna hali mbaya kweli kweli. Sasa kama tuliwashinda 2009, 2010, tukawashinda 2015, tunaweza tukawashinda 2024 kwenye vijiji. Na mahali pa kuanzia ni kwenye vijiji. Mahali pa kuanzia ni kwenye vijiji. Tuna uchaguzi mwezi wa 10 wa wenye viti wa vijiji, mitaa, vitongoji na halmashauri. Sisi tukawashinde, tukachukue vyote, tusiache hata vitatu vile vya wakati ule. Na tunaweza, msiniambie haiwezekani. Tulishafanya, inawezekana. Tujipange tukawashinde. Tukiwashinda, nisikilizeni, tukiwashinda hiyo biashara ya ardhi zetu, hayo mapori yetu yaliyokwenda, tutawaambia wenye viti wetu wa vijiji waitishe mikutano ya vijiji, waseme wao hawatambui mtu yeyote aliyepewa maeneo ya vijiji vyao. Alafu tuone hilo jeshi la polisi la kwenda kulinda huko litatoka wapi. Wenye viti wa vijiji watangaze kila mahali ambako maeneo ya vijiji yamechukuliwa kishenzi kishenzi hivi, kwamba sisi serikali ya kijiji hatutambui huo uharamia. Na korosho no liwa yanjerwe na njou na muhenyi ole vinjohanga migwa njou. Sawa sawa. Inabidi ili iwe hivyo, inabidi tuwashinde kwanza. Usipowashinda huna serikali ya kijiji. Kwa tuwashinde, kama tunataka kurudisha maeneo yetu, tuwashinde kwenye vijiji. Na mara hii tusiruhusu mtu aenguliwe. Huyo mtendaji wa kijiji atakayeengua mgombea wetu, mwambieni ukiengua mgombea wetu na kijiji hiki ukai. Na mhakikishe hakai. Mhakikishe hakai. Tunataka tushindwe kwenye kura. Basi Tukataliwe na wananchi kwenye sanduku la kura, sio tuenguliwe kwa sababu CCM wanatuogopa. Wao si wanajiita chama kubwa. Tukutane kwenye nini? Kurani onyo ngwa nhomba. Kwenye kura, sio tuanguliwe kwenye makaratasi. Sawa sawa. Tuwashinde kwenye vijiji, tuwashinde kwenye kata, kwenye udiwani, na tusiwabakishie kata hata moja. Hapa Ikungi hapa huwa kuna shida shida hapa. Hatujawashinda CCM kwenye kata hapa, na sio kosa, ni kosa letu. Hatujajipanga sawa sawa. Hawajatuibia Ikungi, hawajatuibia. Sawa sawa. Tujipange, tuanzie hapa kwenye makao makuu ya wilaya. Tuchukue kata, tuchukue halmashauri ya kijiji, au kama mitaa siku hizi tuchukue mitaa yote. Alafu tumwambie mkurugenzi, sisi ndio wenye nchi hii, wewe ni wakuletwa tu, wewe ni wakupachikwa tu, na kama ni wakuletwa tu tusikilize sisi kwanza. Na DC tumwambie hivyo hivyo. Wewe bwana DC, wewe si unajiita mwenyekiti wa ulinzi na usalama, si kitu gani? Sisi ndio wenye nchi, wewe ni wakuja tu. Wewe ni wakuja tu. Kinachokuleta hapa ni mshahara tu. Sisi tutazikwa hapa. Tusikilize. Unanielewa? Inabidi kwanza tuwashinde kwenye udiwani mwaka ujao, kwenye ubunge, na hili linatushinda. Miraji, Miraji, Miraji. Nimeona mahali fulani shule ya msingi Mtaturu. Nimeona mahali anashindana na shule ya msingi Salmini Amuru. Sikuna shule mahali ra Salmini Amuru. Ona Miraji, ona masana kwa Miraji. Sawa sawa. Na huyu mama anayetaka nchi nzima imuite mama. Hivi Magufuli si alikuwa rais? Mbona hakutuambia tumuite baba au Kikwete au Mkapa au hata Nyerere? Nyerere naye rais yeye tulikuwa tunamuita baba, tulikuwa tumuita mwalimu. Huyu sasa momo tuamwite mama. Yunene. Ha? Yunene mwire Samia yiyo. Konya Mateo. Ha? Konya Mateo. Leo sewereza nyange se mwire mama. Na mamunya pawo te mono mwire mama. Mambo gani haya? Sisi tunatukanwa tukanwa bure. Akaitwe mama na watoto wake. Ni fahari kwa mama yeyote kwa utamaduni wetu kuitwa kwa jina la mtoto wake. Nyamateo, Nyalihoda, Nyasenge. Si ndio majina ya fahari hayo? Na yeye akaitwe Mama Abduli na watoto wake. Nya Abduli. Wao sewereza kumwira hiyo momo. Yonye nyonye yuso inyenyu. Wacheni hayo maneno. Tunakutana naye kwenye uraisi tu. Kwenye uraisi tu.
Zungumza kwa sababu ni rais tu. Mambo ya mama ni ya nyumbani kwake na watoto wake. Sisi tunakutana naye kwenye urais, tunamuuliza kwa nini unatuletea ma DC wanakuja kutunyanyasa? Kwa nini unatuletea wakurugenzi wanakuja kutunyang'anya maeneo yetu? Kwa nini unaleta mapolisi wanakuja kututesa? Kwa nini unaiba hela zetu? Kwa nini unauza mali zetu? Kwa nini unatapanya cha kwetu unaacha cha kwenu? Tunamwambia hivyo kwa sababu ni rais tu, mambo ya umama kwake, na tumfanyie na yeye utaratibu wa kumwambia hivi, maanake wana fikifiki hiyo iandikie hii SSH 2025, Samia Suluhu Hassan 2025. 2025 haijafika, hawajatangaza uchaguzi tayari wa alemiohanya unyogirande aliyogumia ugirande bario. Tumwambie hivi, hakuna cha mitano tena, minne inatosha, minne inatosha. Mitano ni tukimwongezea mitano worenda marika yake tutauzwa ni ana wa migongo. Kwa minne aliyopata kwa kifo cha yule jamaa inamtosha. Na hii iwe ni wimbo wetu, minne inatosha, na uwe wimbo wa mapolisi vile vile, kwa sababu nyie mapolisi mtaangamizwa na vikokotoo nyie. Wasikilizeni tu hawa na waalimu na manesi. Ukija wakati wa uchaguzi mnaenda kuwasaidia kuiba uchaguzi, mtakufa na vikokotoo, mtakufa na makato ya mishahara yenu. Hawa watu hawana huruma na nyie wala. Mimi nimemaliza, mimi nimemaliza. Kesho tunaendelea na ziara yetu Itigi na Manyoni, tutarudi. Kuna mahali tumeacha mapengo mahali hatujafanya mkutano kata ya Unyahati. Tutatafuta nafasi, tutakuja kufanya mkutano, na tutarudi tena hapa Ikungi na maeneo mengine ya mkoa wetu kuja kuzungumza masuala haya. Naomba niwatakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Hai hai hai. Kula zote.